Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa tumshukuru Bwana kwa yote ambaye ametutendea. Yeye ni Mungu mkuu, muweza wa yote. Naam, karibu tuenende kwa pamoja. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ikiwa ni ya 12 mstari wake ukiwa ni wa 4 na 5. Isaya 12 mstari wa 4 na mstari wa 5. Maandiko yanasema vipi? Siku hiyo mtasema, mshukuruni Mwenyezi Mungu, mwombeni kwa jina lake, yajulisheni mataifa matendo yake, tangazeni kuwa jina lake limetukuka. Mstari wa 5, mwimbieni Mwenyezi Mungu sifa kwa kuwa ametenda mambo makuu, haya na yajulikane duniani kote. Ametenda mambo makuu, haya na yajulikane duniani kote. Naam, na napotafakari juu ya hayo, niruhusu nisome kifungu kingine kwa lugha ya Kiingereza, Wathesalonike wa kwanza, ama ukipenda First Thessalonians sura yake ya 5 mstari wa 16 ukiendelea hadi 18. Biblia inasema kwamba rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Tuombe kila wakati na tushukuru kwa hali zote. Na asubuhi ya leo naja kwambia, of course kuna mistari mingi unaweza ukajisomea katika mistari kadha, of course na mingi tu. Ukienda kwenye Biblia unapata ukisoma Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema kwamba praise the Lord my soul, all my inmost being, praise his holy name, praise the Lord my soul. Unapata inaongea kuhusu kumsifu Bwana kwa matendo yake. Kuna mistari mingi sitagusia, lakini nikawa nahisi tu kuhusu kuwa na shukurani mioyoni mwetu, kuwa na shukurani mioyoni mwetu, ama shukurani. Many times kuna mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Na Biblia inasema pale vizuri katika ukisoma First Thessalonians inasema pale kwamba rejoice always, furahini kila wakati. Niki direct translate, anasema furahini kila wakati na muombe kila wakati. Kwa hivyo unafurahi kila wakati, unaomba kila wakati. Kwa nini? Na katika kule kuomba, si kuomba tukisema Mungu nipe, Mungu nifanyie, Mungu na, Mungu, Pia unamwambia Mungu asante. Do you know how many times we've taken God for granted wakati anapotufanyia vitu ambavyo anatufanyia? Unajua, ninapokufanyia kitu, nimekufanyia kitu ambacho labda naona ni favor kwangu, kwako, alafu nawe pia huna shukrani ndani mwako. I feel bad as a human being. What about God, the creator of heaven and earth? And at times Mungu hutupigania vita ambavyo wakati mwingi utapata kwamba hatujui. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo mitego nyingi tu ambayo ukiangalia vizuri Mungu amekuepusha nayo hata kabla itokee, lakini hukujua. Wengi tuko pale mbele zake Mungu tukilalamika, badala ya kumshukuru, we are busy complaining. Unafika mahali unaanza kulalamika, Mungu, huyu mke ambaye ulinipa, huyu mume ambaye ulinipa. Saa hizo kuna mtu anatamani tu apate kuolewa, yaani apate kuitanishwa na jina la so and so. Hana. Lakini wewe ambao uko kwenye ndoa, you are busy complaining. At times God anatuangalia, of course anajua ni utoto ulio ndani mwetu wakati mwingine, kwa sababu ndio hao tunalalamika, tunapiga domo, kabisa tumekasirika. Mungu, mbona ukanipa mtoto anakaa hivi? Unalalamika kuhusu mtoto ambaye umepewa, eti hakui namba 1 shuleni, ukimpigia Mungu kelele, na saa hizo kuna mwingine hata mtoto hana. Unalalamika kuhusu Mungu, uliniumba na sura gani? Unajua watu wananiangalia mimi ni mweusi sana, mimi ni mweupe sana, mimi si sura nzuri. Na alikwambia, na Mungu alipokuumba alisema you are fearfully and wonderfully made. At times we complain, alafu Mungu ananyamaza, anatuangalia tu, anatuangalia tu, kwa sababu tunalalamikia vitu ambavyo ukijua kile Mungu amekuepisha nacho. Wakati mmoja nikawa nasafiri, wakati mmoja tu hapo nyuma, na kufika mahali, I don't know what happened. Gari ambayo tulikuwa nasafiri nayo siku hiyo ikafika tu mahali ika develop something that has never happened. Ika develop tu kitu, ikafika ikakataa kwenda. Ilipokataa kwenda, tukaangalia, tukaangalia, tukaangalia. Nashinda nini mbaya? Tuko na wenzangu, tunajiuliza what is wrong. Na tulipokuwa naangalia, finally of course Mungu, it just happened. Kuna mtu hapo, na huyo mtu alikuwa ni mechanic, na huyo mtu akakuja akashughulikia.
It was in the middle of nowhere. Na baada ya kushughulikia, kwanza najiuliza, kwani what is wrong? Ni kwanza wakati iliharibika nasema Mungu, kwani nini mbaya? Nini, tuanza Mungu, mbona Mungu umeruhusu haya tupate? Hatukujua. Baada ya kutuundia tulikaa hapo, we spent some few minutes hapo, akaangalia, akaona kitu kidogo, akaunda, tukachomoka. Kuchomoka tuko njiani, just like less than 10 kilometers away, less than 10, of course tulikuwa nasafiri distance ya karibia kilomita 400, lakini hapo sasa nasema pahali gari liliharibikia less than 10 kilometers away, tukapata ajali imetokea hapo mbaya zaidi. Wale ambao tulikuwa tunalalamika tukimuuliza Mungu maswali, I came back to my senses. Kuangalia ajali imefanyika dakika kama hizo ambazo tumewaste pale. Then naanza kujiambia maybe, nafikiria huyu ni Mungu alizuia twende tu, maybe tungekuwa kwa msafara wa magari ambayo zilipata ajali pale mbele. So Mungu ametuepusha na ile ajali ili alifanya something just happened, he allowed it to happen ili kutuchelewesha pale tusihusike kwa hiyo ajali. Lakini saa hizo tuko tu hapo tuna complain, oh Mungu mbona umeruhusu hii tufanyie, mbona gari yetu imeleta shida, Mungu mbona, hatujui. Kumbe ni Mungu anatuepusha na mambo. Maana ilikuwa imefanyika si mbali, less than 10 kilometers away. So tunapoangalia mara nyingi, mpendwa msikilizaji, we do complain a lot. Tunalalamika sana tukisahau kwamba anayetuwezesha, anayetusaidia ni Mungu. Na mara nyingi kuna vitu fanyika maishani kutuepusha na majanga fulani. A certain lady alifika mahali akakosana na of course mchumba wake akamwacha bila sababu, dada akabaki na majonzi, kilio, akasema huyu ndugu ameniwestia time, because walikuwa wamechumbiana for a number of years. Of course, to cut the long story short, ni kwamba later huyu ndugu akafika mahali akiwa kwa deathbed yake, akiwa anaaga dunia, akaita huyu dada, na alikuwa ashaoa, amekaa na mke wake, ana mtoto, watoto. Na later akakuja kuita huyu dada na akamwambia, dada, niliona wewe ni mwaminifu sana na nikahisi kutendea kile ambacho nilikuwa nataka kutendea, nikaona Na nyakati zile siku si nyakati zenye watu walikuwa lazima wapimwe kabla wafanye harusi na nini. Hapana, ilikuwa ni mkipatana nyinyi mkubaliane, kubaliana wazazi, kwisha, mambo inaendelea. Kwa hiyo basi naye kilichofanyika ni kwamba akamwambia, niligundua kwamba nina ugonjwa ambao ningekuambukiza, na kwa sababu niliona umejitolea sana kwa kazi ya Mungu na kuna rafiki yako huyu ambaye alikuwa anakupitia pitia mlango wa nyuma, nikasema acha basi nioe huyo. Maana alibadilisha siku ya harusi, akabadilisha akaoa rafiki wa huyu dada. Dada alitoka hapo akimlilia Mungu, akiambia Mungu, I'm very sorry, I blamed you, kumbe ulikuwa unaniokoa kutokana na yale ambayo angenipata. Maana aliambukiza udada, wote wakagonjeka na baadaye wakaaga dunia. Kwa hivyo ninaposema hivyo, mpendwa msikilizaji, nasema nini? Kwamba mara nyingi tunalalamika, unalalamika kuhusu gari ambalo unalo, unalalamika kuhusu nyumba ambayo unayo, unalalamika kuhusu baiskeli ambayo unayo, unalalamika kuhusu kukosa pesa ambako unakosa pesa na ili hali ulali njaa, unalalamika kuhusu, kuna vitu vingi tunalalamika. Mungu mbona, Mungu mbona, lakini tunasahau kumwambia Mungu asante kwa kile ambacho ametupa. Wakati mmoja nikapata dada mmoja alikuwa anafunzwa kuendesha gari na mume wake. Na katika kule kufunzwa gari, mume wake akawa anafika mahali, dada anasema mume wangu ni hata ni heri mtu mwingine anifunze. Kumuuliza kwa nini, akasema kwa sababu mume wangu hata nikifanya vizuri haonangi, kile ambacho nimefanya vibaya ndiye anaona. Na mume wake hapa kama akasema hapana, ukifanya vizuri that is the right thing you're supposed to do, lakini ukifanya makosa ndio sababu niko hapa kukosoa. Yeye alikuwa anaona mume wake anakuwa too hard on her, lakini hapana. Kwa hivyo hivyo ndio wanadamu tuafika mahali tulivyo. Wakati Mungu anatendea, anatusaidia, we don't even realize. Lakini wakati ambapo kimeumana kidogo ndio tuna complain. So when you are praying about let's say 10 things, alafu 9 zimefanyika poa, moja hii ndio haijafanyika poa, tunapiga kelele kuhusu hiyo moja. Tunakuwa kama politicians. Politicians, they can make noise over nothing, na kabisa tuone ni noise, na kabisa ikue. Politicians, are you there? Of course we know one of it, that is politics. You create something out of nothing sometimes. But of course sometimes they make sense. Oh, naam. Kwa hivyo basi ninaposema hivyo nasema twafika mahali twalalamika, twampigia Mungu kelele, twamuuliza maswali, twakasirika, tunalia na kila kitu. Ile hali ametutendea 9 ni moja tu hii, na hata hatujamuuliza ni kwa nini. Hatujajua ni kwa nini haijatendeka. Huenda haijatendeka kwa sababu anatuepusha na kitu fulani. Lakini wengi ni kulalamika tu. Mungu atusaidie that we may learn Oh, have that spirit of appreciation. Tumshukuru Mungu. Hii hewa tumepewa bure. Kumbuka wakati wa COVID-19 watu walikuwa wananunua oxygen very expensive, but Mungu ametupatia bure. Why can't we be people who are giving thanks before the Lord? Badala ya kulalamika tu kila wakati, oh Mungu mbona, oh Mungu, oh Mungu. Sometimes you complain, kuna wale wanandoa ambao wanafika mahali, napomalizia, unapata kwamba unapata mmoja kila wakati analalamika kuhusu mwenzake. Huyu sijui oh, kufanya hivi, hajui kupika. Huyu sijui ni kama hanipendi vizuri. Huyu sijui nikipiga simu hachukui. Huyu sijui na text hanijibingi. Huyu sijui, yani kila kitu ni complain. Na akifanya kile kizuri huoni. Sometimes huyu sijui oh, ni kama si mwaminifu, ni kama, si kwamba umepata proof, ni kama. Sometimes kuna mmoja alikuwa anasema, mimi wacha nifanye kila ananiambia kwa sababu nikihanya nisihanye ananishuku, kwa hivyo wacha basi ni angalau akuwe na ground. Ngaje hiyo sio reason enough. Muogope Mungu, muogope Mungu. Lakini zaidi ya yote, ukifika mahali unamshuku sana, si umtrust kidogo, muamini kidogo. Anyway, ni katika himizo asubuhi ya leo, Mungu atusaidie that tuwe watu wa shukrani. Mshukuru mpenzi wako, mshukuru mke wako, mme wako, mshukuru mwajiri wako, mshukuru Mungu, mshukuru mzazi wako, mshukuru mtoto wako. Yani you can appreciate at times. Si kila wakati kulalamika tu, kelele tuna, hapana. Learn to appreciate God and the people who surround you. Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema.
Hosana.
Naam. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Asubuhi ya leo tunasemezana kwamba tujifunze kuwa na shukrani mbele zake Mungu. Hakika ni muhimu kuwa na shukrani kwake Mungu, maana ni yeye tu ametufikisha umbali huu. Mbona tufike mahali kulalamika kila wakati? Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Ni wapo ungependa kusemezana nami pale, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Make sure labda kama ungependa tuombe pamoja, tutiane moyo na kadhalika, itakuwa vema zaidi. Lakini kando na hayo, hakikisha kwamba hujaondoka hapa. Kama ni mara yako ya kwanza ama hujawahi subscribe, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click thumbs up, nitakuwa vema zaidi. Alafu hapa chini weka comment yako, kama ninazungumzia asubuhi ya leo, sema tu amen na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, sema tu amen. Nijuze pia unatazama ukiwa wapi, na Mungu akutende wema. Na labda uko pale hujaokoka, unatamani kupeana maisha yako kwake Kristo, rudia ombi hili pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako. Baba, liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti, unapoliandika kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sitarudi nyuma tena, bali nitasimama kwa wokovu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Hakika katika yote, wacha tuzidi kumtumainia Bwana na atatenda wema. Na jifunze pia ku appreciate. Sometimes appreciation inafanya Mungu anakupa zaidi na zaidi. Kwa hivyo jifunze kushukuru na mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. Victor Mandala, subscribe, semezana nami. Shalom.